Moja ya interpretation mbaya ya upendo ni kutumia upendo kwa personal benefit. The moment unaanza kutumia upendo kwa mafaida zako wewe, that is not a genuine love. Ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Don't use love for your personal benefit. Mimi nampenda evangelist sana. Kwa nini? Nikiumwa ananiombea napona. That's not love. That's an emotional. Hallelujah. Siku yeye akiumwa akashindwa kukuombea, what will you do? Umenisikia ninachosema? When the day that man sick now and fail to pray for you, what will you do? You run. Sema you run. Utakimbia. Na ndio maana tuna watu ambao mahali ambapo walitakiwa wawe faraja walikimbia. Ni kwa nini? Kwa sababu hawana pendo la Mungu ndani yao. Mahali ambapo walitakiwa wasimame, angalia mambo yanayoendelea duniani sasa hivi, badala wasimame kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wanamchukia mtu mmoja, hata kama ni shetani. Aliwaongoza watu wangapi kumjua Mungu? Ni watu wangapi waliongoza kumjua Mungu? Wengi. Lakini kwa sababu mna chuki binafsi na mtu mmoja, na hii chuki mmegeuza ni kama ya ufalme wa Mungu. Mmefika mahali mnamvua nguo Yesu, mkifikiri mnamvua nguo mtu mmoja. Mimi sikatai, wanasema ni mchawi, wanasema ni nini, but angalia what is the image, because there is what we call the law of consequence, sheria ya matokeo. When you unaponijeruhi mimi na kuniua mimi, unapotaka mimi nionekane mbaya, sifai, sistahili as a minister of God, what is impact? Matokeo yake ni nini? Ni watu wangapi hawajakuamini wewe lakini waliniamini mimi, na waliponiamini mimi wakajikuta wamemwamini. Unapoanza kutumia upendo kwa personal benefit, that is not love, it is emotional. Okay, hujasoma maandiko yanasema upendo hutaki mambo yake. Ni tafsiri ya wazi, ukishahusisha upendo kwenye mambo unayoyataka, that is not a genuine love of God. Biblia inasema upendo hautaki mambo yake. Yes. Hautafuti mambo yake. Mbaya zaidi inasema upendo haukosi kuwa na adabu. Hiyo nayo ni sifa ya upendo. Sio utoa tu, upendo uvumilia yote, nivumilie tu. Maana upendo unavumilia. Mahali pengine nasema upendo haukosi kuwa na adabu. Kuna kiwango cha upendo unakuwa nacho ambacho kina tafsiri ya adabu ulionayo. Discipline. Discipline in your ministry, discipline in your family and everywhere. Lebrokosaka ya bahatelamai. Lesuma na kearoshia na mahadeas. Thank you, our Lord Jesus Christ.